Hello, my people. How is you? I hope you are okay. By the way, I don't know what is happening with that video. Kuna video najaribu nimeweka asubuhi, bado tena ikawa inabadilisha lugha. I don't understand. Hey. Nashangaa kwani na video nayo imefahamiwa? We, my people, nimekuwa busy by the way. I've been busy, busy, busy. Lakini nikaona kuna jambo moja mbili nilikuwa nataka kuzungumza hapa. Manake vile mambo inafanyika, mimi ninaona ni kama there is something which is not okay. Manake yale mambo ambayo ninaona hapa kwa Senior Dave sahi, mimi ninakuwa na a lot of questions na najiuliza maswali mingi. Why? Ni kwa nini haya yanafanyika? Manake saa hii mara tunaambiwa Senior Dave ndio huyu alibadilishwa nguo, kisha na maana eti alikuwa amejikunia. So I'm like asking myself questions. Hata Elvis ameuliza hapo, do you believe that my fans? Sasa mimi how can I believe that? Na kweli ukiona amevaa nguo zingine tofauti. So ama hawa watu walimtoa hizi nguo wanajaribu, kuna venye mimi ninaona labda kuna connection yenye hawa madaktari walikuwa wamepata na hawa magaidi. I'm trying to think. Manake mimi sijaiona hospitali eti mgonjwa hata akijiendea juu eti akatolewa nguo akanunuliwa nguo zingine mpya tofauti, kuanzia shati, trouser, kila kitu, akavalishwa vizuri. Ai, sijui hii hospitali inakuanga wapi. I don't know. Lakini mimi mambo mingi nimeanza kutia sauku tangu yule nasi wa kwanza. Mimi nilikuwa namwangalia naona kuna mambo yenye ninaangalia ninaona kama hajafanya vizuri ama hajatuambia vizuri. But anyway, hiyo ishakuwa wasasema hivyo, there is nothing we can do. Lakini ni heri tuangalie vizuri isije ikawa ametolewa nguo na hizo nguo zikachukuliwa zikapelekwa aidha kwa mganga Mavi Ngumu ili waende wajaribu kumroga Senior Dave. Maana they have tried, wamejaribu kwa njia ya kinguvu kumuua lakini wameshindwa. Sasa I'm surely trying to think like labda something like that. Manake sasa hao, manake kwa hospitali, mimi nimewahi kaa kwa hospitali by the way. Unapata kuna matowels, kuna vitambara, kuna nini. Hata mgonjwa anaweza akajiendea choo vile wamesema, akatolewa zile nguo zenye alikuwa ameharibu, akawa amevalishwa. Kuna uniforms zenye huwa zinakuanga hospitali. Na by the way, kuna hospitali zingine ukichukuliwa hospitali hivi, ile nguo zako ulikuwa nazo za nyumbani unatolewa zote, unavaa uniform, yani yenye iko very simple, unavaa tu hivi kama gauni tu, iko na mishipi mishipi tu hivi. I think most of you mumewahi tembea kwa hospitali na mumewahi ona mambo kama hayo. So hii hospitali yenye itanunua trouser mpya tena inatoshana huyo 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 mgonjwa, haya waende huko wanunue shati mpya, wanunue nini, yaani utanunuliwa mpaka mshipi mpaka viatu. Eh? What's not happening? Ni nini ambacho kinaendelea hapa? Kivyangu sijui, sielewi, but I'm seeing that there is something that is happening ambacho hatujaweza kufunuliwa ndani zaidi tukione. Chapo mimi nimetilia dosari utendakazi wa hawa manasi na madaktari, kuanzia yule the first doctor ambaye tulikuwa Ndoro alikuwa amepelekwa kwa ile hospitali. Mimi ninaona ni kama kuna venye wako na connection na hiki kikundi cha kina huyu Manono wa IPOA. Na ujue hiyo ndio kikundi kimoja pamoja na Bravo na Mavi Ngumu na kategori za watu kama hao.
My people, tuendelee kumwombea Senior Dave, maana kivyangu sijui ni nini kile ambacho kimepangwa toward Senior Dave, lakini Mungu amsaidie, Mungu amlinde popote mahali hapo. I'm very sure God is going to be with Senior Dave. Mungu amlinde, hata kama kuna mambo fulani fulani ambayo anataka kufanyiwa yakashindwa na washindwe kwa jina la Yesu. Muwe na wakati mwema. Niko kazi by the way, I'm in shift. Mungu awasaidie, tutakutana on the next video. Muwe na wakati mwema.